Wanakijiji wa kijiji cha Mashogoni kilichoko wadi ya Mkunumbi, kaunti ya Lamu, wamepatwa na janga linaloacha vinywa wazi, na hii ni kutokana na uvamizi mashambani unaotekelezwa na nyani waharibifu. Nyani hao wanaoaminika kuongezeka maradufu, na hii ni kutokana na ukosefu wa lishe huko porini. Kulingana na wakazi hao, nyani hao hufika mida ya saa 1 asubuhi, na hii huwakosesha wakazi hao hata nafasi ya kupata kiamsha kinywa. Mkazi mmoja kwa jina Mwangi amesema hali hii imempotezea pesa nyingi, na hii ni kutokana na uajiri wa wafanyikazi wa ziada ili kukabili tatizo hilo. Kulingana na wakulima hao, wametoa baadhi ya mapendekezo kwa serikali ili kukabiliana na nyani hao. Moja ya pendekezo muhimu ni shirika la uhifadhi wa wanyamapori KWS liwajibike kuwakabili hayawani hao, la sivyo wananchi wachukue sheria mikononi mwao. Tukibakia hapo hapo kaunti hiyo, wakazi hao pia wametoa ombi lingine muhimu kwa serikali iliyoko mamlakani kuwatatulia tatizo la muda mrefu la ukosefu wa maji. Wakiongozwa na kiongozi wa nyumba kumi wa Mashogoni, wametoa ombi hilo la kusema kuwa eneo hilo limekuwa nyuma kimaendeleo. Takwimu zinaonyesha kuwa eneo hilo limekuwa na kisima kimoja ambacho wakazi wa eneo hilo wanaweka matumaini makubwa kukihusu. Nikiripotia mubashara shabaha kutoka Mashogoni, wadi ya Mkunumbi, kaunti ya Lamu, na kwangu jina niite Kaka Ken.